Samahani brother.
Bila hata samahani.
Vipi lakini?
Poa poa.
Mimi naitwa Dave.
Ah.
Ya mjini.
Mhm.
Sema napotea kwa kasi kuna mahali naelekea kwa mzee fulani hapa.
Mzee yupi?
Huyu mzee wa mtaa, huyu mzee Magoto.
Ah, mzee Magoto.
Eh.
Oh, nenda ile pale pale mbele pale kuna kona. Nyumba ya kwanza, nyumba ya pili utakuwa ushafika kwake.
Kona hii tayari pale.
Eh.
Ah, kwa nilikuwa naelekea kuzuri.
Ndio hivyo.
Basi poa, shukrani. Wenye huku uncle. Mjomba.
Devi.
Naam mjomba.
Oh, mwanangu ujambo?
Sina neno, kwema huku?
Mimi nashukuru Mungu sijui wewe.
Mambo mazuri.
Mimi nashukuru.
Za muda.
Ah, nashukuru Mungu. Uko salama?
Niko salama kabisa.
Umetoka mjini?
Toka mjini bana.
Ni kitambo mjomba wangu.
Kitambo sana, kitambo.
Karibu, karibu sana mjomba.
Ah, shukrani.
Karibu sana. Devi.
Naam.
Ah, miaka 8, miaka 12.
Kama 13 hivi.
Ah, karibu sana mjomba.
Vipi na wengine wapo?
Ah, wametoka.
Ah.
Ila Kelvin ndio yuko ndani.
Ah.
Wengine wako na shambani, wengine wako mjini.
Oh. Sawa sawa bana.
Karibu sana mjomba. Kelvin.
Naam baba.
Njoo, kuna mgeni.
Ah, kaka.
Kelvin huyo.
Ah, kaka huyo. Kama siku.
Shukran bana. Kwema? Mambo mazuri.
Kwema sijui. Mazuri bana.
Na umekuwa mdogo wangu.
Ah, nimekuwa nini?
Ah, umekuwa sana. Ulikuwa hapo wakati nakuacha wewe.
Ah, ni mamboga.
Miaka 5 sijui miaka 7.
Mamboga mboga tu kijijini.
Mambo ya kijijini huko.
Lakini wewe naona hali sio mbaya.
Cha mambo yako wewe. Umemaliza shule nini? Maana si kwa ukubwa huo bana.
Sasa niko kidato cha nne.
Unaona sasa mjomba? Amekuwa huyu.
Ah,
Kabisa. Vipi kijijini lakini kwema huko?
kwema sijui mjini kama.
Pambana bana. Tunashukuru lakini.
Karibu, karibu ukae mjomba.
Karibu.
Karibu ukae.
Na huko kumebadilika kweli yani.
Jisikie huru.
Kidogo nipotee hapo kati, imebidi niulizie. Sikia mpaka umekuwa mwenyekiti wewe sasa hivi.
Oh.
Kawaida si kitambo sana. Nimekuwa mwenyekiti tu majuzi. Sasa Kelvin, shika hii mizigo ya mwenzako iweke ndani.
Namba.
Alafu mjomba, umekuja wakati ambao mimi nilikuwa naondoka shughuli kipanzi. Nitarudi. Muda usio mrefu.
Mimi sina neno, niko nyumbani hapo. Mwanzo nilipopatana na huyu ndo kabisa.
Ah, hapo ndo umefika.
Karibu.
Sasa mimi nipo.
Sawa, tutakutana.
Wewe.
Eh? Sawa baba.
Aha.
Ujinike mabegi basi tuangalia mambo ya chakula.
Wewe weka mabegi bana. Kwanza hapo kwa chakula hapo ndo muhimu maana nina njaa si mchezo.
Eh? Najua una njaa, umehangaika sana wewe.
Sana sana.
Ah, wewe jisikie huru hapo.
Audio Jungle.
Mambo. Wamjua Tausi? Sawa, nataka nikutume kamuite. Kamwambie unaitwa na mvulana pale. Tena kumwambiaje?
Kuna mvulana kule.
Na sawa, haraka.
Shikamoo.
Marhaba, karibu. Tausi, hebu mwangalie huko jikoni.
Tausi, kuna mvulana kule anakuita.
Abe. Mvulana?
Eh.
Mvulana huyo yuko wapi?
Yuko kule nyuma.
Ah, sawa.
Kome. Niache.
Lakini kaka, nisikufichi, huu mtaa umeendelea sana kabisa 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 kabisa.
Ah, kama kawaida tu mimi naona.
Maana ama ni vile nimekupeza,
Kitambo sana.
maana miaka kama 13 hivi kama sijakosea,
Kitambo sana. Kumbuka.
naona mabadiliko mengi sana. Kama unakumbuka, kuna mzee fulani alikuwa na shamba ya maembe hivi, unakumbuka?
Oh, ule mzee nimempata. Mzee Badi. Mzee Badi.
Mzee Badi vipi, yupo kweli?
Ule mzee kwa ufupi anatuacha.
Ah, sasa hii nani yuko pale?
Tuacha. Ule mtoto wake Halima.
Ah, Halima.
Ah, huyo ba. Lakini kawaida mimi naona kama kawaida tu.
Sasa unaona shule ile.
Jua kumeendelea. Ile ni shule. Karibu basi, unaona mambo kama kawaida tu, tutakula tembere, mambo kawaida tu.
Ah, asante dada.
Mambo zenu?
Poa.
Poa.
Dada. Dada. Samahani kidogo kama usijali.
Bila samahani.
Mambo vipi?
Poa.
Poa.
Niko poa.
Samahani dada kama nitakuwa nakusumbua. Hivi una uhakika na unakoenda kweli?
Unamaanisha nini?
Sina maana mbaya, maana ninavyojua ama tunavyojua malaika wapo mbinguni. Sasa wewe unavyokuwa unaenda huku unanishangaza kidogo. Hujapotea?
Sijapotea.
Ah, sijali chini, ni utani tu, si unajua tena. Mimi hapa naitwa David. Sijui na wewe unaitwa nani?
Naitwa Shamsa.
Oh, Shamsa. Jina zuri kweli.
Asante.
Mimi ni mgeni huku, nimetokea mjini juzi juzi tu. Nimekuja kwa mjomba wangu. Sijui wewe mwenyeji.
Mimi huku ni kwetu.
Oh, unaishi mazingira au kwa ni mbali kidogo?
Si mbali.
Namuona yule pale, yule ni kakaangu. Kwa sasa naweza sema yeye ndo mwenyeji wangu wa kwanza. Vipi kama ungekuwa mwenyeji wangu wa pili? Angalau unanionyesha mtaa ulivyo nini. Si unajua wageni sisi lazima tu onyeshe mazingira nini.
Sawa, haina shida.
Haina shida. Uonaje kama nikipata mawasiliano yako? Ndio tuwe tunawasiliana ili hata kama anaja nini tunaongea.
Ni sawa.
Basi. Ndio hii Shamsa sio? Basi mimi nimefurahi, tutawasiliana.
Sawa.
Ya nafurahi kukuona.
Haya.
Bye.
Haya.
Tausi ni msichana mzuri sana hapa kijijini na nampenda kwa dhati zangu zote. Hivi ananichukuliaje huyu? Anadhani kuwa nataka kumchezea? Laiti angejua ninavyompenda, katu hangenikatalia. Nimekuja hapa maana najua kuna uwezekano yeye akapitia hapa, maana yeye anapenda sana kuitumia njia hii, na pia nimemletea na zawadi ya maua. Nina imani ataipokea. Nampenda sana Tausi.
Ah, Tausi. Tausi.
Wewe tena
Ni mimi Tausi. Vipi, mzima?
ni mzima?
Mimi pia nashukuru, hicho ndio naweza kusema kwa saa hii. Sema leo nimeamua nikufanyie surprise.
Surprise?
Na surprise.
Surprise gani tena?
Tausi, zawadi hii ni ishara ya upendo uliojaa moyoni mwangu. Kwa hiyo sina budi kuonyesha upendo huo kwa ishara yoyote ile. Nakupenda sana.
Umejuaje napenda maua?
Ni dhahiri kwa msichana mrembo mzuri kama wewe uliyefanikiwa kuteka akili ya kila kijana yoyote timamu katika kijiji hiki kupenda zawadi nzuri ya maua yenye harufu nzuri yanayofananishwa na waridi. Nakupenda sana.